Na mtazamaji, siku chache tu baada ya jeshi la Sudan kuweza kumdhubutu Rais William Ruto kudhubutu kuingia katika vita na jeshi lao la Sudan kwa kutumia jeshi la Kenya, sasa kundi la wadukuzi kutoka Sudan, yani kwa kimombo kundi la hackers kutoka Sudan ambalo halijaweza kujulikana, limeweza kuvamia mitandao ya kijamii ya Kenya kama vile eCitizen na NTSA na kuangusha tovuti kadhaa za serikali na pia kulenga mashirika ya kibinafsi. Baadhi ya mitandao ya kijamii mikubwa nchini Kenya ambayo sasa hivi imekuwa hacked ama imedukuliwa ni pamoja na mtandao wa eCitizen na mtandao wa NTSA, ambapo sasa hivi hili limetokea kama uchokozi mkubwa ama pigo kubwa kwa serikali ya taifa hili. Kaa kitako, bonyeza alama ya like na usubscribe chini ya video hii kabla niweze kukupa story nzima. Jenerali wa Sudan Yasser Al Attar alikuwa amemwambia Rais William Ruto kwamba anapaswa kuondoka katika jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki na badala yake atumie jeshi la Kenya kuingilia kati mzozo wa Sudan ama kupigana na Sudan. Alisema walikuwa wanamgoja kwa hamu na gamu, na taarifa ambazo zimesambaa siku ya leo kama unavyotazama kwenye screen yako, a Sudanese hacker group has claimed that they have hacked or they have taken down a number of Kenyan websites including key government sites like eCitizen and top companies to protest the alleged Kenya's meddling in the country's affair. Statements posted by Sudan Anonymous have claimed that the push is part of retaliation to Kenya, though the group has not substantiated how the government has meddled in the troubled country. Hata hivyo, wameweza kudai ya kuwa sasa hivi mahaka hao kutoka Sudan wameweza kuhack mtandao wa kijamii wa eCitizen, NTSA na mitandao ama tovuti zingine za kijamii nyingi ambazo ni muhimu sana katika taifa hili. Na hata ukitazama mtazamaji, toka jana usiku tovuti ama mitandao hii ya eCitizen na NTSA imeweza kupigwa chini na haiwezi kufunction ama haifanyi kazi. Kundi hilo lisilojulikana limelenga tovuti za serikali zinazotoa huduma kwa Wakenya kama vile eCitizen na NTSA na kuathiri maombi na usasishaji wa leseni za kuendesha gari, vyeti vya kuzaliwa yani birth certificate, usajili wa biashara, vyeti vya ndoa, pasipoti na vyeti vya maadili mema, miongoni mwa vyeti vingine vingi. Hata hivyo, akizungumza muda mchache uliopita katika Spice FM, katibu wa baraza la mawaziri wa ICT Eliud Owalo sasa hivi amethibitisha kuwa kulikuwa na shambulio la mtandao kwenye jukwaa la eCitizen, lakini hakuna data iliyoweza kufikiwa au kupotezwa. Eliud Owalo amefichua kuwa wadukuzi hao ama hackers hao walijaribu kukwamisha mfumo kwa kufanya ombi zaidi ya kawaida kwenye mfumo hiyo kupunguza kasi ya mfumo. Nikirejelea maneno yake Eliud Owalo aliyoweza kuyazungumza katika Spice FM asubuhi ya leo, CS Owalo said there was a cyber attack on the eCitizen platform but no data was accessed or lost. Cabinet Secretary, Ministry of Information, Communication and the Digital Economy Eliud Owalo said in Spice FM. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani Kenya, jeshi la Kenya linaweza kukabiliana na Sudan uso kwa uso? Unadhani Kenya ina nguvu hiyo ya kuweza kupigana na Sudan ama unadhani William Ruto ataweza kushindwa na jeshi hilo la Sudan? Toa maoni yako hapo chini katika comment section ili tuweze kunijuza nami mawazo yako kulingana na suala hili. Bonyeza alama ya like na pia kumbuka kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya uweze kusubscribe huko kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.